Shindwe, ushindwe, uganga shindwe, uchawi shindwe, pepo shindwe, pepo shindwe, pepo shindwe na mtu aliyekufa aliyosukuma hapo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe, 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 shindwe jina la Yesu.
Amen, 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 katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen, amen. Haya, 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 amen. Tutamwambia imeandikwa, shetani tutamwambia oh, tutamkemea kwa maombi, shetani tutamkemea kwa maombi.
Shetani tutamwambia imeandikwa. Maombi shetani tutamkemea kwa maombi.
Amen, amen. Asante Yesu, asante Yesu, asante. Kaa, kaa, kaa tu. Mungu Baba, kwa neema zako na baraka zako, e Mfalme wa falme, tazidi kushukuru kila wakati na kila sekundi, Simba Yuda. Mungu Baba, twakushukuru kwa miujiza ambayo umetutendea wakati huu Mungu Baba.
Ndio Baba, ndio Yesu,
Tutakushukuru kwa yote yote ambayo umetenda sasa hivi Mungu Baba, kwa tunajua kwamba wewe ni mfalme wa falme na hakuna jambo lingine ambalo linakushinda Bwana.
ndio Baba,
Bwana, asante kuponya kijana huyu Bwana, asante kumponya tena na tena Bwana, asante Mungu Baba.
ndio Jehova. Sante Baba, sante Yesu, sante Baba.
Nakemea nguvu za giza za kutoka mamake Celine katika jina zikaweze kushindwa.
Shindwe,
Roho huyo Mungu Baba kwenda kwa wachawi ukaweze kushindwa.
shindwe,
Ukasema Mungu Baba katika maandiko yako ya kwamba mwanamke mchawi hastahili kuishi Mungu Baba, na uacha mara nyingine akirudi katika huyu kijana Mungu Baba akaweze kushindwa na mipango yake Bwana.
ndio Yesu, shindwe,
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa maana Bwana, ukamrejeshee afya yake, ukamrejeshee matumaini yake.
ndio Bwana, rejeshe ndio Bwana,
Wacha nyota yake kuwa tajiri Mungu Baba, ukaweze kuiregesha Mungu Baba.
ndio Baba,
Wacha Bwana mabwana ukaweze kumwonekania Bwana, hata mama huyo Bwana, mamake mkononi mwake Bwana.
onekana Yesu,
Ondoa Mungu roho ya uchungu Bwana, ondoa roho ya udhaifu Mungu Baba, yale yote aliyopitia Mungu Baba na kuwaza yale mabaya Bwana, ukaweze kumsamehe, ukaweze kumsamehe, ukaweze kumsamehe, ukaweze kumsamehe Bwana, ukaweze kumsamehe Bwana.
ndio Yesu, ndio Baba, ndio Yesu, msamehe, samehe, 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 samehe,
Bwana na mabwana watakapoondoka katika nyumba hii Bwana, ya ndugu yangu hii Bwana, wacha kutane na ushindi wako Bwana, wacha kutane na baraka zako Bwana, wacha kutane Bwana mabwana.
ndio Baba, ndio Yesu, ndio Bwana,
Unakumbuka Bwana, Bwana Ayubu wakati mateso yaliweza kumpata Mungu Baba, mwisho wake uliweza kumbariki Bwana, ukawapatia watoto wazuri Bwana Bwana, na wacha hayo yote yakatendeke katika ukijana Bwana.
oh yes, ndio Bwana, tenda Baba, ndio Yesu, tenda Yesu.
Sisi tunaomba kama wanadamu e Jehova, na wewe ukatende kama Mungu Baba, kupitia kwa jina la mwana wako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Thank you Jesus.
Asante Yesu. Amka katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama, asante. Kakangu, asante.
Yes. Asante sana.
Ay. Uponyaji apata.
Karibu.
Uponyaji ashapata mama.
Amen.
Sasa kitu nachotaka kukushauri, usije ukamchukie dada yako huyo mama Stella, usimchukie. Usimchukie na usimbebe kifuani mwako.
Ndio.
Yote Mwenyezi Mungu ametushindania, ametupigania. Najua mawazo mengi, umeenda mahali tofauti tofauti, ukitafuta usaidizi wa hospitali, ukitafuta wapi, lakini uchawi hauondolewi kwa matibabu ya shindano, kwa madawa. Maombi tu, maombi tu peke yake ndio inaweza kila kitu. Sasa kakaangu, vile nikuarifu wakati unipigia simu nimekuambia nitaondoka, na kabla niende leta nisaidie maji kidogo, kidogo kwa kitu.
Okay. Mm. Maji. Sawa. Aya.
Sasa mama, shikilia kijana, nimeona ako na nyota kubwa sana boma lako.
Amen.
Huyu kijana amebeba nyota, lakini sasa waliweza kumweka katika ile hali ya uzini, uasherati. Anapopata kidogo kiwe kinaenda hivyo, anapopata kidogo kiwe kinaenda hivyo. Nimeona kuna magari nini nini ako nayo.
Amen.
Na hiyo nyota, asante, hiyo nyota itafanya nini? Isharudi, ashairegesha na ako nayo.
Asante mchungaji.
Wacha niombe haya maji yampe nguvu ya kufika nyumbani na kutenda mapenzi yake pamoja na kusafisha. Asante Yesu. Mungu Baba, Katika utatu wako mtakatifu Bwana, maji haya Mungu Baba naileta mkononi mwako Bwana.
Ndio.
Ndugu yangu na mama, wakati watakapokunywa Mungu Baba, wacha iwape nguvu ya kufanya mapenzi yako vile inavyotakikana Bwana.
Ndio Yesu.
Maji haya wacha iwe dawa Mungu Baba ya kuharibu na kuangamiza uchovu katika mwili wake Mungu Baba.
Ndio Baba. Oh yes.
Najua Mungu Baba mema utayatenda vile ulivyokuambia kwamba wewe ni Mungu wa mema kila wakati Bwana.
Ndio Bwana.
Nami nasema ni asante. Kwa imani moja tumeomba katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba.
Asante. Amen.
Amen.
Thank you.
Asante. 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 Yeah. Bwana. Hebu jaribu kunywa. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante. Tena kunywa. Kunywa tena. Usiogope, hiyo ni uhai. Katika jina la Yesu Kristo. Kunywa mama, najua moyo wako umekuwa na wasiwasi nyingi sana mama. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Kunywa yote mama. Kunywa yote. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante.
Asante.
Aya. Kaka, unajua wakati tulikuwa hapa tumeingia hatukuweza kujuana.
Yeah. Ndio.
Mama anaweza sema huyu mchungaji hata jina asemi.
Sasa mnaweza juana na mama.
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Peter Mbembe. Na huwa napatikana kila mahali vile neno dunia Biblia inasema tutembee kila mahali, na ndio maana nimekuja hapa kwa vile kakanga alinihitaji. Sijui unaitwa nani mama?
Mimi kwa majina naitwa Prudence Ayuma, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Prudence Ayuma. Asante. Nakushauri tu siku moja ukipata nafasi unaweza kuja kushikana na kakangu, anakuelekeza, anakuja tunaomba kwa siku moja hata kama mwezi. Si eti sija kushauri uache kanisa lako, nenda kanisa lako, lakini ukipata nafasi unakuja unashiriki hata kama ni siku moja kwa mwaka, hivyo hivyo tu, kwa sababu si neno si la watu fulani watu fulani, Mungu tunayemwomba ni mmoja. Kaka, mimi naomba kuondoka vile nimekuambia.
Nashukuru sana Pastor.
Asante. Hasa mama, baki salama.
Sawa.
Amen. Kijana ubarikiwe. Asante.
Acha niku direct.
Asante Yesu.
Sawa, nashukuru eh.
Aya, kwaheri, kwaheri.
Haya, haya.
Aya, sasa.
Haya. Sasa mama. Mimi nashukuru vile nimeona sasa huyo pastor chenye amefanya ni kama ni ajabu.
Hata mi nimeona mkono wa Bwana. Saa zile alikuwa naomba, nilisikia mwili wangu ni kama unatiririka jasho, sijui ni nini ilikuwa inaendelea ndani ya mwili yangu.
Na nashukuru sana Mungu kwamba nimeona Clinton ameweza kutembea kidogo, amekaa kwa kiti.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona?
Wacha Bwana atende kazi yake.
Sasa wewe hata ukienda kwa nyumba, omba tu, zidi tu kumwombea, uamini Mungu kwamba Clinton atakuwa sawa. Tutajaribu, nitapigia pia huyo mchungaji nione kama tutaweza kufika huko. Nitamuuliza siku yenye ako free juu unajua vile amesema yeye ni kila mahali, ako kila mahali.
Kila mara.
So nitajaribu kuongea naye siku yenye atakuwa free tutakuja naye kwako. Pia tujaribu kuomba na pia kwa hiyo nyumba maybe huwezi jua labda ametupa pia mapepo kwa hiyo nyumba.
Ni kweli.
Ajaribu kuombea pia hiyo nyumba yako ikuwe poa.
Sawa.
Ndio. Yeah. So guys, thank you so much for your time. Mmeona miujiza imefanyika. So we pray hata nyinyi pia mtuombee pia, muombee pia ni Clinton aweze kufeel vizuri. Na tutashukuru Mungu pia kwa nguvu zenye amefanya mpaka Clinton aweza kutembea. Nimemwona akitembea akienda kwa kiti. Juu alikuja hapa alibebwa tu. So guys, to meet kwa next video.